Wafanyabiashara wadogo waliobomolewa vibanda vyao eneo la Pugu Kajiungeni usiku wa manane wamerejea tena katika eneo hilo na kugawana maeneo kwa madai kuwa serikali imefuta hati miliki ya eneo hilo lililokuwa na mgogoro baina yao na mtu aliyekuwa anadai ni mali yake. Mwanahabari wetu Futuna Suleiman anaripoti.
Wakizungumza katika zoezi la kugawana vibanda hivyo, wananchi hao wamesema wameamua kugawana vizimba kwa mujibu wa tangazo la serikali la Wizara ya Ardhi baada ya kufuta hati miliki za viwanja viwili vilivyokuwa na mgogoro likiwemo walipobomolewa vibanda.
Tangia tumeanza na wazee kwa Mheshimiwa Lukuvi, manispaa Dodoma, safari zote mimi nipo na ninajua siri nyingi. Kwa hiyo kama hao wapinzani wana watu wanawashikilia huko, waite kamati. Mheshimiwa Rais, ita kamati, tuko vizuri, tutumbue wote majipu.
Wengine walisimulia namna walivyolihangaikia eneo hilo hadi kufikia maamuzi ya kugawana.
Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu manispaa, mkoa mpaka wizarani, baada ya kukaa vikao vingi vya kujiridhisha, tunaomba sasa Magufuli, ikiwa ni rais wetu ambaye tumekuchagua kwa kura nyingi, tunaomba uje Pugu.
Sisi ni watu ambao tuna dhamana ya kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa misingi ya kwamba kumsaidia mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunasimamia haki za wanyonge na kutetea wanyonge.
Diwani wa kata ya Pugu Bonaventure Mfulu alizungumzia namna anavyouelewa mgogoro katika eneo hilo na kubariki uamuzi wa wananchi kugawana vizimba.
Sasa hivi mkurugenzi hanipi jibu lolote, sawa? Huko usiku wa mkuu wa mkoa hamna jibu lolote. Kwa hiyo sisi tulitegemea tupate jibu kutoka kwa mkurugenzi na kwa nyinyi, nini kinaendelea? Lakini mmekuja nyie, mkurugenzi hajaja, hamna mkuu wa mkoa, hamna taarifa yote ya Lukuvi. Kwa hiyo sisi hapa tunawaruhusu nyie, endeleeni.
Kutoka Pugu Kajiungeni jijini Dar es Salaam, ni mimi Futuna Suleiman, ITV.